Maswali ni mengi sana juu ya mashabiki wa Bwana Misosi. Najua pia unapitia baadhi ya comments na mimi pia nilisoma juzi kati baada ya kufanya tour ya ngoma yako. Tulikuwa tunajiuliza Bwana Misosi upo kwenye game zaidi ya miaka 30. Kwa nini Bwana Misosi hayupo kwenye tour ya miaka 30 ya Bongo Flava? By the way, shout out kwa Madi ambaye pia ni moja kati ya watu ambao pia wako front sana kwa huu mchongo, na tuliona Mlimani City walifanya vizuri sana. Tukaona wakongwe wengi. Na tukawa tunajiuliza Misosi katoka kabla ya Matonya, katoka kabla ya Mr Blue, katoka kabla ya nani, wengi sana by the way. Tukawa tunaulizana maswali, Misosi kitu gani kimepelekea asionekane kwenye miaka 30 ya Bongo Flava? By the way, leo wako Mwanza.
Yeah.
Kitu gani kimetokea?
Kiukweli maswali yamekuwa ni mengi, ni mengi kiasi kwamba pia mashabiki wangu kwenye mitandao wamepaniki sana. Mimi napenda kuambia wakae humble tu kwa sababu naamini huu ni mchongo mkubwa sana, umewaheshimisha wakongwe. Hilo la kwanza, kama ulivyotoa shout out kwa hao walio front ambao nawaona mimi labda ni Babu Tale, Madina, Fid Q ndo nawaona kwenye mitandao kwa sababu nafuatilia. Na hii imetuheshimisha sisi ujue, kwa sababu wao wamethubutu, lazima tuwaunge mkono kwenye hizo jitihada. Japo mashabiki wangu walitamani kuniona kuanzia starting point, kwa sababu wanasema mmewasahau wengi, ndio mnasema wasingetosha, bora mngemchomoa huyu mweke huyu. Unajua mashabiki walivyokuwa na mizuka, wanajua kile nilichokifanya kwenye sanaa na walinimiss pia. Naamini kilio chao mashabiki kilio chao kwa hao waandaji, naamini waandaji wamesikia, ni wasikivu mimi naamini, kwa sababu unapomwongelea Bwana Misosi kama unavyosema ni legends, haiondoi uhalali wa yeye kumuita legend. Na mimi kukosekana pale, narudia tena, kama wangechafuka siku hiyo wasingefanya vizuri sana. Au kama naamini hata mimi hata kama sijaalikwa ningechafuka tu. Lakini wamefanya vizuri. Naamini nimefanya vizuri, ndio maana unaona ma legend sasa hivi kibao wanatoa mapini. Ninavyoongea na wewe na naachia ngoma mpya pia kupitia ngoma yangu hii mpya, kama by the way najisifia mimi kwenye hilo. Nimewaamsha wakongwe kibao. Wanashtuka sasa hivi. Hey, kumbe tunaweza tukatoa mangoma, kwa sababu mimi sijafanya ngoma kwa ajili ya miaka 30. Nimefanya ngoma kwa ajili ya mashabiki wangu. Lakini hizi ni tu ambayo ina heshima kubwa mtu kuwepo. Kwa hiyo mashabiki nawaambia wapoe, wamesikika kilio chao. Naamini hawa watu wana hekima, wanaweza wakafanya jambo kwa sababu Bwana Misosi bado yuko hai. Au mnataka mnipeleke leaders mnisifie nikiwa nimekufa? Acheni mambo yenu. Ushanielewa lakini?
Nakuelewa.
Kwa hiyo in such ni muhimu pia mimi kuwepo kwa sababu mashabiki wananimisi. Mimi naona mtandaoni nasoma comment kiukweli wengine anaingia na reply kabisa.
Zinakukata labda kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, mimi hazinikati kwa sababu wao mashabiki ndio wamekatika zaidi kwa sababu mimi ndio mtu wao. Alafu hawajaniona. Ndio maana nakwambia yani mimi sijakatika kiukweli kwa sababu naamini keki ya taifa ni kubwa sana. Unaweza ukafungwa mlango huu, mlango mwingine ukafunguliwa. Hizo ni kauli za Mwenyezi Mungu. Mlango mmoja unapofungwa, mlango mwingine unafunguliwa. Kwa hiyo mimi siku zote huwa naamini hicho kitu. Lakini end of the day mashabiki kiukweli wamepanic sana, wamepanic sana. Yaani kiukweli wamepanic sana. Na mimi kutumia fursa hii niwaombe mashabiki wangu wapoe kidogo. Kwa sababu hawa mabwana mimi naendelea kuwapa shavu lao, wamethubutu na mwendelezo umekuwa mzuri kwa sababu sasa hivi narudia tena ma legend wote wameamka. Madogo wanajiuliza, ndio maana wengine nafanya mahojiano wanahisi kama mimi ni msanii mpya. Hawa Gen Z. Umeona? Lakini wakiambiwa bwana ni msanii mkongwe kidogo wanashtuka, ha? Mbona ngoma kali, afu ana tune kali nini? Wanaanza kunifuatilia. Nimeona hata peji zangu zimechangamka. Tukiingia kwa peji yangu ya Instagram, ukiandika Bwana Misosi_TZ, ilikuwa ina wafuasi kidogo, lakini sasa hivi imefumuka, imeenda inakimbia sana. Hivyo hivyo kwenye YouTube account yangu inakimbia. Na pia by the way makoto yanaongezeka kwenye digital platform. Kwa hiyo nawashukuru mashabiki pia kwa kuendelea kuwasupport wasanii wa zamani. Ili jina wa zamani tu walitaka kuliweka kutudogodesha kama tumechoka, hatuwezi, labda tunakula unga. Mimi siku hizi nasema by the way nakula unga, ila ni huo dona na sembe wa nyumbani kwa mke wangu, sio ule unga wenu ule. Ushanielewa? Lakini wasanii wa Kongo tunafanya vizuri kiukweli na mlango umefunguka. Ili natoa sasa ombi kama Bwana Misosi legend, ma legend amkeni tupige mawe. Tusifanye nyimbo kwa ajili ya show. Show zipo tu. Show zinakuja.
Kwani yeye Madia anasemaje?
Hapana, sijawasiliana na mtu yoyote. Kwenye huu mchongo sijawasiliana na mtu yoyote. Mimi nina kauli moja.
Msibani tu ndio hualikwi. Mimi sehemu yote nikipita naenda zangu nyumbani nikuta msiba, kama nimewiwa nasimama pale. Natoa salamu zangu, natoa kilichopo, naondoka. Msiba huwa mtu haalikwi. Lakini kwenye shughuli brother, unaweza ukaenda bila kualikwa. Inakuwa ni kitu kibaya kidogo. Inaweza ukatia aibu. Mkongwe tena unatia aibu. Umeona? Na sasa hivi kiukweli tumeshakuwa wakubwa. Ni wakati wa kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Amtegemeaye binadamu na alaaniwe. Kwa hiyo haina makasiriko, haina hard feeling. Mimi nawapongeza walichokifanya. Kwa hiyo kama una maswali mengine naomba waulize. Watafute waulize, watakuwa na majibu mazuri sana.
Nitamtafuta Madi, nitamtafuta Madi tupige naye story.
Amini usiamini. Watakuwa na majibu naamini mazuri sana.
Memory gani ambayo unaikumbuka by the way ukiona hizi moment za ma legends kama hivyo wameenda kwenye miaka 30 ya Bongo Flava, tunaona wameko Mwanza, walianzia Mlimani City na tour zinaendelea. Memory gani ambayo pia unaikumbuka ukiona hao wadogo zako akina bwana Matonya? Matonya by the way ni mdogo wako, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa.
Na mdogo wako kutoka Tanga.
Familia yangu kabisa. Familia yangu kabisa kabisa. Familia yangu kabisa.
Ukimuona kwenye tour kama hizo, labda memory gani ambazo unazikumbuka sana sana?
Kwanza na fly. Kipindi ambacho mimi nafanya tour yangu ya albamu yangu ya Nitoke Vipi. By the way, Roger wewe ni shahidi, tushakutana kanda ya Ziwa. Show yangu ya Mwanza mjini ilivunjika kutokana na umati wa watu uliokuwepo. One man army, msanii mmoja, sio wasanii 200 au 20 30. Show yangu ya Musoma, by the way, kuna media moja Musoma ilisema show ya Misosi ndio show ambayo ilivunja rekodi. Rekodi sio kwamba eti wengine hawajazi, lakini alikuwa ni msanii mmoja, lakini ilikuwa show ina watu wengi. By the way, ile ni media, lakini mimi najua show zangu nyingi zilivunja rekodi, ikiwepo nyumbani Tanga. Wanasema haijawahi kutokea show ya msanii mmoja lakini amevunja rekodi. Kwa hiyo by the way, hizi rekodi tumeziweka, na sio hizi tu, tulifanya uthubutu pia wasanii kama wawili watatu kuvuka boda. Mimi nishafanya ngoma na Chameleone. By the way ni brother juzi alikuwepo hapa, shout out kwake. Nishafanya ngoma na kina Red Sun. Kwa hiyo sisi tulithubutu. Leo unaona watu wanaenda hadi Nigeria nini. Unapowasifia hao, kumbuka kuna watu walifanya huo uthubutu. Si unanielewa?
Kitambua hicho yani.
Wanakwambia usimsifie tu anakimbia. Umeelewa? Kuna namna fulani lazima umpe mtu credit. Lakini wengi tunapenda kupeana sifa tukiwa tumekufa. By the way, ndio maana sometime wanakwambia raha jipe mwenyewe, sio? Sometime unajipa tu maua kwamba bana sisi ndio watu tulifanya uthubutu. Leo ndio maana unaona hawa wadogo zetu wanaenda ng'ambo wanafanyaje? Ni ule uthubutu, sisi tuliuthubutu kuvuka boda. Ilikuwa ni ngumu sana kitambo by the way. Na sio kila mziki mzuri ulifanya bongo vizuri kwamba ulipenya boda. Hiyo pia ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sio kila miziki yote iliyofanya vizuri zamani kwamba ilivuka boda. Amini ninachokwambia. Yes man.
Okay. Sawa, juzi kati kwenye Instagram nilimwona Mheshimiwa Sugu, mmoja kati ya wasanii ambao tukisema tuliotaja A-list ya wasanii wameitengeneza game ya Bongo Flava, huwezi kukosa kutaja jina la Mheshimiwa Sugu Jongwe.
Jongwe muhimu sana.
Niliona aliandika post moja kwenye page yake na huwa ana Bongo Flava Honors by the way.
Yes.
Na like kama alikuwa na malalamiko kudogodesha kuhusiana na kile ambacho yeye amekianzisha miaka, ameamini miaka hiyo Bongo Flava Honors. Anasema kwamba hao wakina Madee walivyoanzisha hii miaka 30 ya Bongo Flava, labda pengine wameanzisha kwa ajili ya kuidogodesha mchongo wake. What's your take?
Kwanza mimi ninavyoamini brother Jongwe ana hekima sana. Mimi ninavyoamini hicho kitu na nadhani kwake ni furaha akiamka, akilala akiamka akaona Bongo Flava inaenda mbele, kwake ni furaha zaidi. Naamini hicho kitu. Na hichi kitu cha wasanii kuungana na kuweza kushow love kwa mashabiki bado sidhani kama kinaingilia ili soko la Bongo Flava Hana. Bongo Flava Hana ni jukwaa moja linatupa heshima sana, na ndio limeanzishwa by the way na brother Jongwe. Kumpa heshima sio wasanii, unajua pale ni wengi. Ile ni show, unajua show ya watu wengi na show ya mtu mmoja ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu haviingiliani kabisa. Yaani haviingiliani. Leo Bwana Misosi akaheshimishwa pale. Ana perform almost karibia masaa mawili. You get the point? Wakati pale una perform dakika mbili tatu nini unashuka unamwachia mwenzako, yani hivyo. Kwa hiyo hii show itaendelea kuwa show pale. Mimi labda nitumie nafasi hii kumuondoa hofu kama ana hiyo notion unayoisema wewe, kwa sababu mimi sijapata hiyo clip kusikiliza.
Amepost by the way kwenye Instagram yake.
Okay, Bongo Flava Hana ina heshima yake na itaendelea kuheshimishwa, kuheshimisha wakongwe, kwa sababu ile ni heshima ya kumheshimisha mkongwe mmoja mmoja. Ila namshauri by the way, tuko wengi sana, akiwa anafanya hata at least kuheshimisha wasanii wawili, unajua inakuwa nzuri zaidi, kwa sababu by the way ukiangalia kwa mwaka anafanya sijajua season, anafanya season kama mbili au tatu. Kwa hiyo ina maana anaheshimisha wasanii wawili tu au watatu nadhani, sina hakika.
Lakini tukiongezeka sio mbaya. Maana ile ni jukwaa kubwa, kila mtu anawish kufanya hivyo.
Hujapita bado pale?
Bado pia sijapita. Hii miaka 30, hii miaka 30 ni kitu kingine. Hichi ni kitu cha wote ambacho kinamhusu hata yeye Jongwe. Lakini hana anaheshimishwa tu, labda Roger Mastori anaheshimishwa pale. Anaheshimishwa TID pale. Anaheshimishwa labda fulani pale. Anaheshimishwa Bwana Misosi. Ni mtu mmoja. Au siku zijazo sasa nampa tu hilo wazo. Anaweza akachukua. Wakawa wanaheshimishwa hata wasanii wawili. Sio mbaya kwa sababu kuperform na bendi wasanii wawili inapendeza pia. Unakaribisha audience kubwa wasanii wakiwa zaidi ya mmoja. Bwana Misosi ukimheshimisha ukamleta Bwana Misosi labda akawa na squeeze mfano. Ngoja unaona picha hiyo? Inakuwa bonge la show, bonge la show la kibabe. Mnapiga pale hata 3 hours. Inakuwa show ya kibabe kabisa. Kwa hiyo end of the day Bongo Flava Hana ina heshima yake. Miaka 30 hii ni ya kwetu wote, wasanii wote Tanzania wakongwe. Yes, na sio by the way wasanii tu. Naamini huko mbele hao mabwana wamepata tips nyingi sana. Kuna watu wengi wa kuwaheshimisha humo ndani, kuwapa nafasi, watu wa media, wadau. Kuna vitu kibao, sio lazima tu wasanii peke yake. Hii inahusu watu wengi sana. Yes.
Misosi, nashukuru sana for your time, au sio?
Asante sana, asante.
Piga story, najua mashabiki zako, ngoma yako tayari kwenye digital platforms.
All digital platform inapatikana. Naomba tu waende Instagram Bwana Misosi_TZ. Naomba wanifuate kwanza. Wasianze kuulizana Bwana Misosi yuko wapi wakati mimi niko hapa hapa Bongo. Umeelewa? Napiga Msanii legend na ni mshereheshaji, nipo MC hapa.
MC msanii. Bwana.
Umeona bwana, wakiingia YouTube naomba waendelee. Chupa na waidi linadondoka. Na napiga back to back brother. Kama Gen Z tu.
Noma kabisa. Bana, tumepiga story na Bwana Misosi, mmoja kati ya wasanii ambao pia wameichonga barabara ya muziki wa Bongo Flava. Of course umemsikia, comment yako ikoje? Mimi ni Roger Mastory. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.